Kaimu waziri wa usalama wa ndani Fred Matiang'i amechapisha siku ya Jumatano, yani kesho, kwa siku kuu ya kitaifa. Hii ni baada ya tangazo jingine kama hili juma lililopita liloorodhesha Alhamisi, siku ya uchaguzi wa marudio, kama siku kuu ya kitaifa. Kwa kawaida tangazo kama hili hupelekea vituo vya mabasi kufurika wasafiri wanaokwenda katika maeneo mbalimbali. Hata hivyo, mara hii mambo yalionekana kuwa tofauti. Jioni ya leo katika kituo cha mabasi cha Machakos hapa jijini Nairobi, wasimamizi walidokeza kuwa mbali na biashara ilivyokuwa imeshika kasi mnamo Agosti 8 mwaka huu, uchaguzi wa marudio unaonekana kutokuwa na mvuto, haswa magharibi mwa Kenya na eneo la Nyanza.
Lakini fare hapa tuko na 700 na 800. Hatujapandisha hata gari. Last time tulibeba mpaka 2000, 2300 because watu walikuwa na rush. Rush ilianza one week before the election.
Kwa upande wao, viongozi wa kaunti ya Murang'a wameapa kufadhili usafiri wa wapiga kura kuanzia hapo kesho kuhakikisha kuwa kaunti hiyo inaandikisha idadi kubwa ya wanaojitokeza kupiga kura.
Free transport from Nairobi to any part of Murang'a County. The only thing that people will be required to produce is their ID to authenticate they come from Murang'a, and number two, that they are going to vote.
Mpango huo wa usafiri wa bure unatarajiwa kuanza hapo kesho hadi siku ya Ijumaa. Huku maandalizi hayo yakionekana kushika kasi, mbivu na mbichi kuhusu uchaguzi huo bila shaka zitajulikana hapo kesho baada ya mahakama ya upeo kutoa uamuzi wa iwapo marudio hayo yatafanyika siku ya Alhamisi ama yataahirishwa. Hassan Mugambi, Citizen Nipashe.